For that, the women are from Tiaty, Baringo County. Now, a devastating fire has claimed the life of one person and reduced property worth millions of shillings to ashes in Migori County. The fire broke out in Osaka within Migori town, Migori County. The cause of the fire has yet to be determined. According to an eyewitness, the fire started at around 1 p.m. in one of the timber workshops. It quickly spread to a textile shop, a boutique, and several other shops. Police are probing the incident.
Kiini za moto bado hatujajua ni nini imesababisha moto hii. Kwa sasa bado inaendelea, lakini wakati nikifika nilipata gari ya municipal hii ya moto ya kuzima moto ambapo imejaribu kuzima pande moja, lakini bado moto inaendelea kwa kazi sasa. Mali mimi nikiestimate mali yangu imechomeka kwa hiyo nini, sababu hata jana peke yake, jana nilitumana leather 50,000 imechomeka yote hapo nyuma, na hizo maviti zote zilikuwa ni estimate ni around 200,000 zimeenda kwa yangu. Hizo ni zangu peke yangu.
Hadi saa hizi bado hiyo moto inaungua vitu za watu na mali za watu zaidi zaidi zaidi. Sisi Osaka, maserikali ama kaunti ya Migori, Osaka waoni kama kitu waoni nini, kama mahali watu wanafanyia kazi. Wamewaacha tu, hata kama kitu inafanyika wao wamenyamaza tu.
MP ya Migori hapa na tatu harambee ya watu, na kama sisi tuna shida hawezi kuja karibu na sisi.
Moto tulistuka tu, uwi nduru ikipigwa kwamba moto iko, tulistuka. Nduru na mayowe.